Godi.
Nchi milioni 1.
Godi, kama kuna upala huko.
Kuna upala, yani unajua natafuta robo fainali, nataka nywele mpya za robo fainali.
Hutaki katikati.
Yani ikiwezekana hizo nywele za robo fainali nikiambiwa sijui wa Uchodei zitakazochomoka hizo hizo nitaweka udaktari, nitasokota.
Au shorei si vile vibrishi.
Uchodei si daktari.
Ah, lasta.
Tunakula mikoti ya kidaktari, alafu tunakula na zile za kupimia malaria. Lazima tuwapime joto watani zetu wajue kwamba siku hiyo tutakuwa kwenye Aucho Day.
Kumbe sio Pacome tu, hata mkiambiwa mje kiprofessionally mnaweza.
Wewe sisi tutakachoambiwa mradi litasemwa na wasemaji la wasemaji Afrika.
Naita mwenyekiti wa wasemaji.
Semaji la mwenyekiti la wasemaji Afrika. Yaani hata akituambia bwana jamani wananchi tunavuka bahari kwa miguu na hakuna anayezama. Sisi hao Coco Beach tunavuka tunaitafuta Zanzibar.
Tu mpo
Sisi hao wajeuri kweli kweli na wala tujali.
nyinyi. Sasa Godi, huu ulikuwa ni mchezo wa mwisho kabisa katika hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Mmehitimisha leo mchezo wenu wa sita na mmefuzu hatua ya robo fainali. Furaha kiasi gani unayo Godi ukiwa unaishuhudia tena klabu yako ya Yanga mnaenda hatua ya robo fainali ikiwa kitambo kirefu zaidi? Wimbo mrefu uliimbwa pakati.
Ni kweli, lakini kwanza niwapongeze wachezaji wetu. Hii ni robo fainali ya 4, tunaenda kwenye maisha yetu yote ya klabu yetu ya Young Africans. Japo wenzetu huwa hawapendi kuelewa historia. Unajua kwa sababu gani hawapendi kuielewa historia? Wao wanalazimisha hizi miaka 4 ambazo wao wamecheza
Mfululizo.
za mfululizo mitatu ya Champions League na ile ya Confederation ukichanganya. Kwa wanaona kama wamefanya kitu kikubwa wonders. Sisi tumefanya hii ni mara ya 4. Lakini mchezo wa leo ambacho kimetutia morali, ambacho naona mpaka leo watu wana amani. Huu mchezo umeisha kwa goli 1-0. Lakini ukienda kwenye statistics pale utaona Young Africans kapiga shoot off target 10, on target kapiga shoot 6. Ina maana ni goalkeeper tu wa mpinzani ndio alikuwa makini vizuri. Lakini kwa ugenini ukiondoka na umefungwa goli 1-0. Hivi jiulize mara mbili mbili. Hii ingekuwa ndo tunasema robo finali. Yanga kacheza ugenini kafungwa goli 1-0, anarudi Benjamin Mkapa. Wewe unadhani nini kinachotokea? Mtu anakula 4, anakula 3, anaondoka zake.
Yaani kwamba siku hizi mna kisasi cha nyumbani.
Yaani sasa hivi sisi tuna kisasi cha nyumbani. Hawa bahati yao ni kwamba sisi kwenye makundi tulikuwa tunacheza kimahesabu, kwamba hesabu zetu akija huyu unaweza ukachukua 1, akija huyu unachukua 4, akija mwingine anapigwa goli nyingi, tunachukua sisi tunaenda zetu robo final. Kwa hawa tutakutana nao mbele huko sasa, wasijichanganye wakatulukaluka.
Wapi wapi? Fainali au?
Yaani huko ambako wao wanaona wanaweza tukakutana, basi wajipange tukutane nao. Lakini mimi nilichokiona, timu imecheza kwenye kiwango kizuri, mwalimu kaja na approach nzuri ya mchezo. Unajua kumwanzisha Guede alafu unamwanzisha na Kennedy Musonda, yani kiprofessional lazima ujiulize mara mbili mbili. Zile ni two striker ambazo zinacheza kwenye idara ya ushambuliaji, lakini una Pacome, una Aziz Ki, ni idara nzito kweli kweli, lakini mwalimu kaweza kuwaeka. Unaona namna ambavyo Guede alivyokuwa anawatulizia watu mali, alivyokuwa anapiga pasi, anaonyesha njia za mipira, yani ni striker bora kweli kweli. Kwa hiyo kwetu sisi wananchi, kwanza 100% mioyo meupe kwa matokeo ya leo, kwa sababu tumeshaingia robo fainali. Hapa tunajipanga kuicheza robo fainali, akili zetu ziko kwenye robo fainali.
Godi, wanasemaga ukiona kwako pamenawiri kwa mwenzio bado hakujakaa sawa, usiache kumuombea dua. Kesho naye ndugu yako ana jukumu lingine la kuitafuta robo fainali.
Sasa mimi ndugu yangu kweli yule alikuwa ndugu, alikuwa jirani, lakini kashauzwa. Sasa mtu kashauzwa, unamwombea dua.
Ndugu yako alikuwa ndugu lakini
Kweli alikuwa ndugu, wale kweli walikuwa hapa tu, wakati sisi tumo, wakajengua ndugu zetu, wakajiweka pembeni kidogo, wakaenda kutengeneza jopo lao, lakini sasa wameenda kule wameuzwa.
uzwaje?
Wewe una habari wakati mtu anasema kabisa kanunua timu na ameinunua kwa hela ambayo ukiidadavua kila siku ni shilingi 200, yani kwa siku shilingi 200, kwa sababu yule kapiga mahesabu ya miaka 8.
Uzwaje? Muda gani? Kwa muda gani? Kwa muda gani?
Yani 200 200 kwa siku izidishe mara mwezi, ukizidisha mara mwezi izidishe mara miezi 12 ndio unapata mwaka mmoja, alafu zidisha mara 5 miaka 5 ndio unapata ile hela ambayo yule kubwa la madunduka kasema ndo aliyenunua.
Aliyenunua.
Sasa kweli ndugu yangu Mzalamo, Kisugu, nyie ndugu zangu, nyie madunduka, nyinyi ni wakuuzwa kweli. Hebu tusikitika kidogo wananchi. Yaani kweli walikuwa ndugu zetu lakini wameuzwa. Unafanyaje sasa? Ndugu zetu mmeuzwa, tunawaonea huruma, tunatamani kuja kuwagomboa.
Tajiri yenu waseme tuwagomboe kwa shilingi ngapi, mtoke huko. Jamani, timu ya maisha iko hapa.
Bilioni 51. Bilioni 51 zimemwagika.
Kwa siku ni shilingi 200. Yaani ukihitaja hivyo unahitaja nyingi, lakini kwa siku ni shilingi 200. Bwana, mkitaka msiuzwe, mkitaka msiuzwe. Dawa ni hii. Hii ndio dawa yao. Hii huwezi kuuzwa maisha yako yote. Hii ndio inayomiliki timu, na sisi wananchi tunaimiliki timu yetu. Hapa hapauzwi, papo milele.